Ahlan wa sahlan, mwanafunzi mpendwa na wasikilizaji wote, tunawakaribisha sana katika masomo haya ya mtandaoni. Karibu mwanafunzi mpendwa, natumai kwa somo letu la aina ya maneno uliweza kufahamu vyema zaidi kuhusu nomino ni nini, aina za nomino. Leo hii ama katika kipindi hiki tutajifunza aina ya pili ya maneno ambayo ni vivumishi. Mwanzo kabisa, vivumishi ni nini? Ni vyema ujue kuwa kivumishi ni neno ambalo huelezea zaidi kuhusu nomino au viwakilishi vya nomino. Kivumishi ni neno ambalo hutoa sifa au maelezo kuhusu nomino. Na bila shaka najua nikikupa nomino yote, iwapo unanitazama mimi, unaweza nilinganisha na mambo tofauti tofauti. Mfano, unaweza sema mwalimu, mwalimu mwembamba, mwalimu mfupi, mwalimu mnene, mwalimu labda unipe sifa mbalimbali ambazo najua sasa umeendelea kuziongezea pale. Kwa hivyo pale ukizungumzia useme mnene, mfupi, mkubwa, mdogo, hizo zote ni sifa ama ni maelezo zaidi kuhusu mwalimu, ambapo mwalimu ni nomino. Ningetaka sana tuelekee moja kwa moja kwenye aina ya vivumishi ili uweze kujua tofauti ya kivumishi kimoja na kingine ni ipi. Kwa kuwa maswali haya yanapotahiniwa huwa wakuulizi tu tambua kivumishi katika sentensi. Ni nadra sana ama ni vigumu sana upate maswali hayo ya moja kwa moja. Na ili uweze kuingia kina, uweze kuzama ndani, uweze kufahamu kwa mapana na marefu, itakuwa bora na vyema zaidi tuangazie aina ya vivumishi. Kwa hivyo tuandike pamoja aina ya vivumishi. Aina ya vivumishi. Moja kwa moja tuelekee katika kivumishi cha kwanza ambacho tunakiita kivumishi sifa. Najua neno hili si geni kwako. Ni neno ambalo hutumika kila wakati. Wengi hutaka kupewa sifa. Wengi huwa wanasema mji huo una sifa. Mbona iwe sifa? Kwa hivyo tunaposema sifa ni kivumishi kinachotoa maelezo ya moja kwa moja, kinachotoa maelezo ya moja kwa moja kuhusu nomino. Na katika vivumishi hivi vya sifa vimegawanywa katika makundi mawili, ama sifa, vivumishi sifa vina matawi mawili. Kuna tawi la kwanza ambalo tunasema ni sifa ambata. Sifa ambata vile vile tunasema ni sifa ambishi, na huitwa ambishi au ambata kwa sababu ya kuambatanishwa. Yaonekana neno hili kuanzia nomino ambata, bado ambata, ambata, ambata inakuja ama inatuandama. Kwa hivyo ni neno ambalo litatufaa zaidi, na ningetaka kukumbusha kuwa tunapopitia aina hii ya maneno ni msingi, kwa sababu baadaye utapata kuwa mtaulizwa muunde maneno kutokana na maneno mengine, ambapo yawezekana hii sifa yaweza undwa itengeneze kitu kingine, lakini kwa sababu tafikia pale, wacha tuvuke tukifikia pale. Kwa hivyo tunasema sifa ambata au ambishi kutokana na jina kuambisha au kuweka pamoja. Na sifa hizi ambata au ambishi tuna mfano zuri, baya, kubwa, eusi, ema, ema, bichi, chafu, Nyekundu na pia tuna pia. Mwanafunzi mpendwa, tunaposema sifa ambata au ambishi ni kwa sababu sifa hizi huchukua viambishi kutegemea ngeli au nomino. Mfano katika ngeli ya awa, hapa tunasema mzuri, mbaya, mkubwa, mweusi, mwema. Bichi haitakuwa katika sifa hiyo ya awa, labda katika matunda ambapo unasema tunda bichi, kisha mchafu, mwekundu. Yawezekana ng'ombe awe mwekundu au mbwa awe mwekundu. Kwa hivyo tunaposema sifa ya awa usichukulie binadamu pekee. Na katika sifa hizi ambata au ambishi, ningetaka tena sana uandike tanbihi. Tanbihi yamaanisha kumbuka. Sifa hizi ambata au ambishi zinapotumika katika ngeli ya lia katika kauli ya umoja huwa hazichukui viambishi awali. Narudia tena ili uweze kufahamu zaidi. Sifa ambata au ambishi katika ngeli ya lia hazichukui viambishi awali katika umoja, isipokuwa hiyo sehemu ya isipokuwa muhimu zaidi, zinazoanza kwa vokali. Nikitumai wajua vokali za Kiswahili ni a, e, i, o, u. Iwapo sifa itaanza kwa vokali katika ngeli ya lia umoja, huongezwa kiambishi ja. Mfano, katika sehemu hii ambayo inaanza kwa vokali tuna eusi, ema, ekundu. Ikiwa imeanza kwa vokali katika ngeli ya lia umoja tunaongeza ja. Kwa hivyo hapa itakuwa ni jeusi, hapa itakuwa ni jema, hapa itakuwa ni jekundu. Iwapo ni katika ngeli hiyo ya lia katika hali ya umoja, iwapo katika ngeli ya lia umoja sifa hizo ambata, iwapo hazijaanza kwa vokali, hazitachukua viambishi awali. Mfano unasema tunda zuri, baya, kubwa, bichi, chafu. Natumai wanamwona nimeacha pale pia. Iwapo sifa ambata au ambishi imeanza kwa konsonanti mbili zikifuatana, ambapo najua katika Kiswahili neno hili pia ndilo hutawala zaidi. Iwapo hiyo katika hali ya umoja lia imeanza kwa konsonanti mbili, sifa ambata au ambishi, huwa tunaongeza ja i. Hatuongezi ja pekee, tunaongeza ja na i. Mfano hapa itakuwa ni jipya, gari jipya, gari jipya, kwa sababu hizi ni konsonanti mbili wala si konsonanti moja. Lakini ingekuwa imeanza kwa vokali tunaongeza ja pekee. Vile vile ningetaka utanbihi ama ufahamu kuwa tunapokuwa na sifa hizi ambata au ambishi katika ngeli ya kivi katika hali ya umoja, iwapo inaanza kwa konsonanti, ikianza kwa konsonanti huwa tunaongeza kiambishi ka i. Kwa hivyo hapa itakuwa ni kizuri, kibaya, kikubwa, kibichi, kichafu, kipya. Iwapo ni ngeli ya kivi katika hali ya umoja ikianza kwa vokali sifa hii, tunaongeza cha, hatuongezi ki, kwa sababu utasikia wengine wakisema kieusi, kieupe, Kiswahili kisichofaa. Ni chepesi tu, kama ilivyo ngeli ya kivi, tutaongeza hapa cha, iwe cheusi, chema, chekundu. Mwanafunzi, natumai umeelewa kuwa sifa hii ambata au ambishi ina mtego mdogo tu ambao tumeutegua katika ngeli ya lia na ngeli ya kivi. Moja kwa moja tunaelekea katika sifa ya pili ambayo tunasema ni sifa tasa.
Basi nikifuta ubao, ningetaka sana uniorodheshe vivumishi vya sifa tasa ambavyo unavifahamu ili tuweze kulinganisha kwa pamoja. Vizuri, natumai umeniandikia sifa hiyo, sifa tasa, ambapo pia tunasema ni sifa kapa, ambayo pia tunasema ni sifa tasa kapa au sifa isiyobadilika. Kwa hivyo tuandike tu maelezo hayo. Sifa, vivumishi sifa tasa au kapa ni sifa isiyochukua viambishi awali, viambishi awali. Ama wakati mwingine tutasema ni sifa isiyobadilika. Mfano wa sifa hizi, mfano tuna safi. Safi ni sifa isiyobadilika. Kwa hivyo unaweza sema maji safi, mgeni safi, maisha safi, barabara safi, duka safi. Kwa hivyo ukitumia safi inabaki kuwa safi kama kivumishi pasipo kubadilika. Vile vile tuna mifano zaidi, tuna bora, nadhifu, maridadi, dhaifu, dhaifu, rojorojo, rojorojo. Najua kuna mifano zaidi, lakini tutatumia hii kama mifano. Kwa hivyo ukitumia bora haitabadilika, ambapo utasema kibora au mbora, si Kiswahili sanifu, itabaki ilivyo katika sentensi, iwe ni katika hali ya umoja au wingi. Mwanafunzi, nakupa mkono wa tahania kuwa unazidi kujielimisha, kwa kuwa aina ya maneno tulisema ndio msingi wetu. Kwa hivyo tunaelekea moja kwa moja hadi aina ya pili ya kivumishi. Vivumishi vya pili ambavyo tutajifunza ni vivumishi vimilikishi. Na tunaposema vimilikishi, najua unapata dhana ya kumiliki, ya kuwa na. Nikisema kalamu hii naimiliki, kwa hivyo ni yangu, kwa hivyo mimi ndiye mwenyewe. Kwa hivyo tunaposema umiliki ni kuwa na dhana ya kuwa na hali ya kukilinganisha kitu na mtu mwingine au hali nyingine. Na tunaposema vivumishi hivi vimilikishi hupatikana katika safu tatu ama katika sehemu tatu, ambapo tuna mfano, na katika mfano wetu tutavisoma kwa njia nyepesi zaidi. Tutasema upande wa kwanza tuna umoja na sehemu ya pili tuna wingi. Na katika hivi vivumishi vimilikishi tuna angu, angu ambapo unasema kitabu changu. Katika nafsi ya pili tunasema ako, kitabu chako wewe. Kisha kama tunazungumzia nafsi ya tatu, yeye, tunasema ake. Tumetia kistari hiki kifupi kwa kuwa itategemea na nomino, itategemea na ngeli, kwa sababu nikisema kitabu nitasema changu, kama ni duka nitasema duka langu. Kwa hivyo tukija hapa katika angu, wingi wake itakuwa ni etu. Ako itatupa ako, enu, ake, ao. Mwanafunzi, tafakari haya kuwa unapopewa vimilikishi hivi, zaidi ya kujua ni aina gani ya kivumishi, ni vyema ujue wingi wa aina hiyo ya kivumishi kimilikishi. Mfano, ukiletewa kikombe changu, wingi haitakuwa vikombe vyangu, la hasha. Na ndio sababu tunasema angu, wingi itakuwa ni etu, vikombe vyetu. Kama utasema labda Gari lake, wingi itakuwa ni magari yao, tukiwa na dhana ya ake katika umoja na wingi ao. Hivyo ndivyo vivumishi vimilikishi. Najua hapo ulipo umeanza kumiliki kitu fulani, labda mwenyewe tu jitajie, useme hiki ni changu, kama ni kiatu changu, kama ni shati langu, kama ni kalamu yangu. Na iwapo na mwenzako pale, anza kumlinganisha, mwambie kitabu chako, na kama hayuko hapo tumia ake, na kama ni wengi tumia ao, na hapo utakuwa umebaini vivumishi vimilikishi. Basi mwanafunzi, na kukumbusha kuwa usisahau kusubscribe pale chini ili haya yote yasikupite tu. Hatutaki yawe kama mawimbi baharini ambayo upepo ukivuma yanayumba tu, baada ya upepo kutulia yanatulia tu. Tunataka mabadiliko yawe kwa kufanya hayo. Basi tunaelekea katika aina yetu ya tatu ya vivumishi, ambapo tunasema vivumishi vya idadi. Vivumishi vya idadi. Najua ukisikia idadi inakujia dhana ya kuhesabu. Mfano, nikishika kalamu hii niongezee na hii, najua idadi ya kwanza ilikuwa moja, nikiongezea imekuwa mbili. Hata nikichukua kitabu hiki, nikichukua kimoja, utajua idadi yangu ni kimoja. Nikipata nyongeza, najua bila shaka haitakuwa kimoja. Kwa hivyo nakuelekeza wapi wewe kama mwanafunzi? Basi tukija hapa katika vivumishi vya idadi, kuonyesha hesabu au nafasi ya kitu au hali. Vilevile katika vivumishi hivi vya idadi, ningetaka ujue hupatikana katika aina tatu. Kwa hivyo tutazisoma aina zote tatu, tukianza na aina ya kwanza ambapo tutasema a, vivumishi vya idadi kamili. Ukisikia jina kamili yamaanisha iliyotoshea, ni idadi inayohesabika. Kwa hivyo tunasema ni idadi inayohesabika, inayohesabika. Na tukisema inayohesabika, mfano niliposhika kalamu zangu ungesema mwalimu ameshika kalamu mbili. Kwa hivyo idadi yetu kamili hapa ni mbili. Na nataka usiwe na mtazamo wa kuangazia ngeli moja tu. Kama ni kalamu ni mbili, na kama ningekuwa na ng'ombe tungesema ng'ombe wawili. Iwapo ni vikapu tungesema vikapu viwili. Kwa hivyo kila wakati unaposikia vivumishi vya idadi kamili, hakikisha unalinganisha na ngeli ya nomino husika. Kwa hivyo nakupa mifano zaidi. Unasema milioni, milioni. Tunaweza kuwa na idadi nyingine ambayo ni saba, saba. Tunaweza kuwa na idadi nyingine ambayo ni 12, ambapo nakumbusha haya kutegemea ngeli, ambapo vilevile tunasema 12 ama 11 na kadhalika. Kwa hivyo tunaposema idadi kamili, idadi inayohesabika kuanzia moja uhesabu ifike milioni, bilioni, bado itakuwa ni idadi kamili, idadi inayohesabika. Sitataka nikupe mfano zaidi, kwa kuwa nikwambia tuandike nambari moja tufike bilioni, basi muda utakuwa umeyoyoma na bado umeelewa hata zaidi. Na kwa kuwa umeelewa zaidi, ningetaka tu uandike mifano mitatu pekee ya vivumishi vya idadi kamili. Natumai umefanya hayo. Basi twende Idadi ya pili ambayo tunasema ni idadi, vivumishi vya idadi ya nafasi katika orodha. Vivumishi vya idadi ya nafasi katika orodha. Nafasi katika orodha. Katika orodha. Wengine husema eti ni vivumishi vya nafasi, ni vivumishi vya idadi ya nafasi katika orodha au vya safu, au vya safu. Na tunapopata mfano huu, ningetaka sana mwanafunzi ujue idadi kamili si sawa na idadi ya nafasi katika orodha. Na ningetaka sana uone jina hili watatu, watatu na watatu. Najua baadhi ya wanafunzi kwa kutazama haya watasema hakuna tofauti ya watatu na watatu, ambapo kuna tofauti kubwa sana. Hata kwa kutazama tu kuna mwanya, kuna nafasi baina ya ta na wa, lakini ya kwanza imeunganisha kama jina moja. Kwa hivyo tukija katika vivumishi vya idadi ya nafasi katika orodha, ningetaka sana utofautisha haya mawili. Unapoandika iwe na tofauti. Kwa hivyo tutakapokuwa tukiandika vivumishi vya idadi ya nafasi katika orodha, aunganifu, nini aunganifu huwa imetenganishwa na idadi yenyewe. Na hapo basi tunaweza pata mifano zaidi. Baada ya kufanya mtihani, iwapo kuna mwanafunzi aliyeongoza, tutasema mwanafunzi huyo ni wa kwanza, na usishikanishe, ni maneno mawili, wa kwanza. Iwapo ni kidato, ukiingia labda darasa unasema la kwanza. Ukienda shule upili unasema cha pili. Labda inawezekana ni chama, kuna chama ambacho kilikuwa kimefika pale ama kimezungumziwa. Kwa hivyo tunasema chama cha pili, na kisha tunaweza pata wa tatu, wa nne, na ambapo najua wanafunzi labda kwa kutoweza kubainisha haya mawili huwa nashindwa kutofautisha tunapoambia kuna wa sita. Kumbuka sijasema wa sita. Ukiandika jina hili wa sita, Kiswahili kibaya zaidi, kwa sababu tunajua kuna nambari ambazo mnasema tabasami, tabasami, tabasami ambayo yamaanisha 6, 7, 9 na 10. Hii tabasami katika idadi kamili haichukui viambishi awali. Kwa hivyo hakuna siku utasema wa sita, wa saba, wa tisa, wa 10. Lakini tukija katika vivumishi vya idadi ya nafasi katika orodha, mambo ni tofauti. Na hapo ndipo nilianza kwa kukueleza kuna tofauti ya kuandika wa sita ikiwa imeshikana na wa sita ikiwa na nafasi. Ikiwa na nafasi hii kuonyesha idadi ya nafasi katika orodha huwa ni sawa, lakini iwapo utaunganisha ikiwa sawa na idadi kamili ni makosa makubwa, na ukisahau unatabasamu, na baada ya kutabasamu unasema tabasami, ambapo tuna 6, 7, 9 na 10. Lakini hapa tungekuwa na idadi ya nafasi katika orodha tungesema wa 6 ikiwa na nafasi, wa 7 ikiwa na nafasi, wa 9 ikiwa na nafasi, wa 10 ikiwa na nafasi. Lakini ukiunganisha utakuwa umeboronga, utakuwa umeharibu, utakuwa umebananga Kiswahili. Mifano zaidi, tunaweza andika la mwisho, la mwisho, na tukifikia pale ndio tunaelekea vivumishi vya idadi ya mwisho, kwa sababu tulisema kuna aina tatu. Kwa hivyo tumekuwa na a ya kwanza vivumishi vya idadi kamili, na b tuna vivumishi vya idadi ya nafasi katika orodha au safu. Natumai mwanafunzi umemakinika na vivumishi hivi viwili. Basi tunapoelekea vivumishi vya tatu, Nataka tu nione iwapo we mwenyewe unavifahamu. Niandikie tu, japo sitaweza kuona, utalinganisha. Nakupa sekunde moja, aniandikie hapo kwenye shajara, kwenye karatasi au kwenye daftari. Baada ya hayo ulinganishe na vivumishi hivi. Kwa hivyo tunasema ni vivumishi vya idadi ya nafasi. Tulisema nafasi katika orodha kama vya tatu. Kwa hivyo tunaondoa hii ba, tunaelekea cha. Vivumishi vya idadi, tunasema idadi isiyohesabika. Vivumishi vya idadi isiyohesabika, wengine watasema isiyo kamili. Isiyo kamili. Tunasema idadi isiyohesabika au isiyo kamili. Na mfano nakupa kidogo, kidogo, chache, nyingi, haba, kichele, kiduchu. Labda mwanafunzi ukiona pale nimeandika kidogo, nataka uone mfano huu. Labda nasema nahitaji maji kidogo, labda unataka kumnywesha mtoto dawa. Yale maji kidogo, nikachukua kijiko kama hiki, nikayatia maji kwenye kijiko. Maji hayo ni kidogo. Vile vile yawezekana mwenyewe nataka kukata kiu, nataka kukonga roho, basi nitie maji yafike nusu kwenye bilauri, bado yatakuwa ni maji kidogo. Yawezekana ni wageni wamefika nyumbani. Mazoea, kuna sufuria ambayo huwa mnaita kubwa, labda kwenu mnaniambia marigedi au degi. Sufuria hiyo kubwa ambayo kwenu mnaiona kubwa, labda wageni mna mazoea kupata labda wageni 10 pekee, sasa wafike 100, maji yamejaa kwenye marigedi, kisha unasema maji hayo ni kidogo, yakubalika. Yawezekana ni mimi mwenyewe ama wewe mwenyewe unataka kupiga mbizi au kuogelea. Kuna wengine huwa wanasema kuna sehemu iliyotengewa watoto kwenye kidimbwi na kuna sehemu ambapo watu wazima huogelea, ambapo wewe mwenyewe huogelea. Labda ulivyokuwa chekechea ukiambiwa uogelee maji ambayo ulikuwa ukiogelea kwenye kidimbwi, utasema sehemu hiyo maji ni kidogo. Mbona nikaeleza haya? Kwa kuwa naposema kidogo ni idadi isiyo kamili au isiyohesabika, hutegemea na kiwango tu. Kwa hivyo kidogo kwenye kijiko ni kidogo, kwenye bilauri kidogo ni kidogo, kwenye sufuria ni kidogo, kwenye kidimbwi bado ni kidogo. Hata unga unasema unga kidogo, useme unga mdogo, kwa sababu hiki ni kiasi tu. Hata maji usituambie maji madogo, tunasema maji kidogo, unga kidogo. Na hiyo kidogo bado tunaweza ingia chache, wageni wachache. Yawezekana wachache wako ni 5, wachache wake ni 20, yategemea labda na idadi iliyotarajiwa. Tukija nyingi, yawezekana mtoto mdogo ukimpa labda zawadi ataziona zawadi nyingi, labda kwake nyingi, kwako ni chache, na labda ambacho unasema kingi kwa mwingine ni kidogo. Na tukija hapa kichele, kiduchu, yote yaonyesha chache au kidogo. Mwanafunzi mpendwa, hapo ndipo tunafikia mwisho wa vivumishi vya idadi ya nafasi katika orodha, vivumishi vya idadi kamili na vivumishi vya idadi isiyohesabika. Moja kwa moja tunaelekea vivumishi aina nyingine, ambapo ningetaka tuangazie vivumishi vya pekee au halisi. Hapo ulipo, natumai ulilinganisha vivumishi vya idadi isiyohesabika na ambavyo tuliandika.
Kwa wakati ningetaka mwenyewe uorodheshe vivumishi vya pekee au halisi ili uweze kulinganisha haya. Kwa hivyo tuna vivumishi vya pekee, vivumishi vya pekee au halisi, vivumishi vya pekee au halisi. Na katika vivumishi hivi vya pekee au halisi, ningetaka tu tuvisome kwa muktasari, kwa kifupi tu, kwa sababu nilivyokueleza hili ni tone tu. Tukiongeza tone tutaweza kuunda mchirizi, itakuwa mchirizi, ama haba na haba ijaze kibaba. Kwa hivyo tutaandika kwa kifupi ili kwa maelezo zaidi uweze kuingia vitabuni na kuzama hata zaidi. Kwa hivyo katika vivumishi hivi vya pekee au halisi tutagawa katika sehemu mbili, kamili ama kamilifu, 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 na upande wa pili tutasema sio kamilifu. Na katika sehemu hii huwa tunatumia akronimu hii ongie, na ukisema ongie itakusaidia kujua vivumishi hivi vya pekee au halisi. Na hii o inasimamia ote, ote. Na tukielekea sio kamilifu tuna oote. Kidogo tu katika hii ote inamaanisha bila kubagua. Kwa hivyo ikiwa unazungumzia nahitaji vitabu vyote, pale hubagui. Lakini ikiwa na ote katika hali ya umoja yamaanisha nzima. Mfano katika sentensi unaweza sema ng'ombe wote alizama majini, kumaanisha mpaka kichwa chenyewe hakikuonekana. Hapo ndio dhana ya ote. Tukisema oote katika umoja au wingi, pale ni pasipo kubagua, ndio tukasema si kamilifu. Tukija hapa ngi, tutasema ingine, na nataka ujue vyema kuwa ingi katika dhana ya nyingi ni kivumishi cha idadi, lakini tukija ingine ni kivumishi cha pekee, na nikisema ingine yamaanisha nyongeza. Mfano naweza sema nipe kitabu kingine, kumaanisha ziada zaidi ya ulichonacho. Ingineo, ingineo, tunaposema ingineo, ambapo nimetia kistari kifupi kule kwa sababu pia yategemea na ngeli, ambapo unasema kitabu kinginecho, ambapo pale ukisema ingineo au kinginecho au ingineo, sasa ile ya kwanza ipo, sasa hii ni nyingine. Kwa hivyo tukielekea katika enye, ikiwa na dhana ya umilikaji, unasema mgeni mwenye gari, kumaanisha gari ni lake. Tukienda enyewe yaonyesha upekee, ambapo najua katika somo letu tutaweza kuangazia matumizi zaidi ya enye, enyewe, ote na oote, lakini kwa muda huu tutasoma tu ote, oote, ingine, ingineo, enye, enyewe kama vivumishi vya pekee au halisi. Tunapozidi kukunjwa masafa, tunaelekea vivumishi vya sheria. Labda napozidi kufuta, ningetaka uorodheshe kisha ulinganishe kama kawaida vivumishi vya sheria. Tunaposema vivumishi vya sheria, vivumishi vya sheria vile vile huwa tunaviita vivumishi vionyeshi kutokana na jina onyesha. Kwa hivyo tunasema kuonyesha, kuonyesha umbali, umbali au masafa, au masafa. Mfano tuna karibu, mbali kidogo, na vile vile tuna mbali sana, mbali sana. Najua baada ya kusikia haya yamekukumbusha madarasa yale ya chini ambapo walikuandikia ngeli kisha viashiria vikiwa karibu Mbali kidogo na mbali sana. Ningetaka twende pamoja. Iwapo ni karibu tunasema huyu, mbali kidogo huyo, mbali sana ni yule, ambapo katika wingi itakuwa ni hawa, hao, wale. Katika ngeli ya kivi tunasema hiki, hicho, kile. Tunaweza kuwa na humu, humu, humo, mle. Mwanafunzi, haina haja nikuandikie vivumishi vyote viashiria au vionyeshi. La msingi au muhimu ni kujua kuwa kila kiashiria hulingana na ngeli inayotumika. Kama ni lia, unasema hili, hilo, lile. Katika wingi ni haya, hayo, yale. Katika ngeli ya ee unasema hii, hiyo, ile. Na labda nitaandika mfano huo kama wa mwisho, kwa sababu tumeona baadhi ya wanafunzi wakiandika hiyo. Hamna sauti kama hii ama hakuna kiashiria kama hiki. Kwa hivyo tunasema hii, hiyo, ile. Zaidi katika vivumishi hivi viashiria au vionyeshi, tunapata vivumishi vingine ambavyo hujengwa kutokana na vivumishi hivi, na vivumishi hivi hugawanywa katika makundi mawili, ambapo tuna vivumishi, ambapo tutaandika a vivumishi, vivumishi, vivumishi viashiria. Kumbuka tunazungumzia viashiria bado, viashiria radidi. Ukisikia jina radidi kutokana na jina rudia. Kwa hivyo hivi ni vivumishi viashiria vya kurudia rudia. Kwa hivyo pale tu niandike rudia, jina moja tu rudia. Na ili tuweze kurudia kwa upesi, tunarudia ambavyo vi hapa. Kwa hivyo tunasema huyu, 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 huyo, huyo, yule, yule. Vile vile tuna hawa, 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 tuna hao, hao, tuna wale, wale. Kisha tuna humu, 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 humu. Ni kurudia rudia tu, kuradidi radidi tu. Kwa hivyo ukisema huyu unarudia tena huyu, humu humu, humo humo, na mwisho tuna mle mle. Mwanafunzi, ukipata vivumishi hivi viashiria kutokana na jina rudia, tunaelekea katika aina ya pili kutokana na hivi viashiria. Tuna viashiria visisitizi. Na ninapofuta ubao, kama kawaida, jaribu kuandika mifano kadhaa ya viashiria visisitizi. Vizuri, natumai umeandika viashiria visisitizi. Visisitizi. Maelezo yake huwa tunasema ni viashiria vya kutilia mkazo. Kusisitiza ni sawa tu na kutilia mkazo. Mfano, na ningetaka hapa tugawe vyema ili uweze kutambua zaidi. Na katika kugawa kwetu tutagawa tukitumia sehemu tatu ambazo zitatuongoza ili kuweza kujua zaidi. Katika sehemu ya kwanza tunasema pale tunaweza kuwa na ngeli ambapo tutakuwa na awa, ngeli yoyote tu, hata unaweza orodhesha ngeli yako yote: lia, uya, Sina mpangilio wote, tunachukulia ngeli yoyote tu ili tuweze kuitumia hizi. Kisha tunaweza kuwa na pa kidogo tu kivi, alafu tunaweza kuwa na ngeli ya pa. Najua pale tuna pa kumu. Tukija katika ngeli ya awa, awa pekee ndio ina upekee na ndio nadhani ndio sifa yetu sisi kama binadamu. Awa pekee katika viashiria visisitizi ndio huwa yabeba utofauti viashiria visisitizi. Katika umoja awa tunasema yuyu, huyu, kisha tuna yuyo, huyo. Sehemu hiyo tu ndio wafaa kujua. Tukija katika ngeli ya awa, unaandika tu ngeli wa, kiambishi tu cha ngeli. Kama ni lia, hapa tunaandika li tu. Kama ni hii ya, andika tu ya pekee. Kama ni u, andika u. Kama ni ya, andika ya. Kama ni izi, andika umoja i wingi zi. Kama ni ki vi, andika ki umoja na vi wingi. Kama ni pa, andika pa. Baada ya kuandika hayo, mengine yaliyosalia ni kama kuna wa mikono tu. Basi tukija hapa wa, unarudia unasema wawa, hawa. Wakiwa mbali kidogo, wakiwa mbali kidogo utasema wa bado wao, hao. Ukija ngeli ya lia, hii li ipo, kwa hivyo unarudia lili kisha hili. Ya ipo, kwa hivyo utasema yaya, haya. Tukienda mbali kidogo bado ngeli yetu ni lia, kwa hivyo utasema lilo, hilo, yayo, hayo. Tukija ngeli ya uya, u ipo, kwa hivyo utasema u, u, hu, yaya, haya. U bado ni uya, kwa hivyo utasema uo, huo, yayo, hayo. Tukija ngeli ya izi, ipo bado, kwa hivyo utasema i, hii. Kisha wingi bado itakuwa zizi, hizi, na itakuwa zizo, itakuwa iyo, iyo, bado ni izi, iyo, iyo, hiyo. Kisha zi itakuwa zizo, hizo. Tukija ki, ningetaka nao niandikie ki ili tuweze kulinganisha, ili nikipata funda la maji nawe uweze kulinganisha sawa sawa. Ningependa tu nikamilishie katika ngeli ya ki, vi na pa. Ionekana basi, twende pamoja, linganisha tu. Kwa hivyo tunasema kiki, hiki, bado ni kivi, kwa hivyo tunasema vivi, hivi. Mbali kidogo bado ngeli ni kivi. Hapa mnajua wengi huwa na mazoea kusema chicho hicho. Ukisema chicho hicho kisha useme vivyo hivyo, ni kama unatuambia kuna ngeli ya chivi, ambapo ni makosa makubwa. Kwa hivyo tuna kicho hicho, vivyo hivyo. Kisha tukija papo mu pa ipo, kwa hivyo tunasema papa hapa, papo hapo. Ningekuwa wewe, ningekuwa nimeorodhesha ngeli zote zilizosalia ili nilinganishe viambishi tu awali, ili niweze kupata kisisitizi. Na ukiandika hayo na kuhakikishia hutakosea. Kumbuka radidi rudia, sisitizi, sisitiza au tilia mkazo. Basi tunaelekea aina nyingine ya vivumishi, na ningetaka uendelee kuniorodheshea vivumishi vya aunganifu. Vivumishi vya aunganifu, vivumishi vya aunganifu. Sawa, basi tunaandika vivumishi Vya a unganifu, au vile vile tunasema kiunganifu a. Kiunganifu a. Na nataka ujue kuna tofauti ya kiunganishi na kiunganifu. Kiunganifu tunazungumzia a pekee, na hapa katika vivumishi vya aunganifu hata ningeviandika tu vichache pekee, kwa kuwa mfano mmoja utakuelekeza kujua mengine. Mfano pale unaweza andika vivumishi, maelezo tu ya vivumishi vya aunganifu. Vivumishi hivi huambatanishwa na nomino kutegemea ngeli. Kutegemea ngeli. Na ukisikia kutegemea ngeli, ndio sababu tumesema hapa hata hufai kujisumbua zaidi. Kama ni ngeli ya awa, unasema mtoto, mtoto wa, unasema mtoto wa jirani, watoto wa, kumaanisha ngeli ya awa itakuwa wa katika umoja na wa katika wingi, awa. Kisha tukija kivi, katika ngeli ya kivi, iwapo hii ni ngeli ya kivi, aunganifu itakuwa ni cha na wingi itakuwa ni vya. Mfano unasema kitabu cha mwalimu, useme vitabu vya walimu. Kwa hivyo kivi tuna cha, vya. Kama ni li ya, unasema gari la abiria, wingi ni magari ya abiria. Kisha tukija katika ngeli ya izi, izi, unasema nyumba ya msonge. Katika wingi utasema nyumba za labda misonge. Tukielekea katika ngeli nyingine, katika ngeli ya u, u, hii inachukua sifa sawa na awa. Kwa hivyo utasema unga wa mtoto, unga wa watoto. Tukija ngeli ya yaya, yaya, ambapo unasema maziwa ya, na wingi bado itasalia kuwa maziwa ya. Mwanafunzi, kwa kukuelekeza haya, natumai unazidi kutofautisha vivumishi vyote ambavyo tumevitaja na ambavyo tumeorodhesha. Tutaelekea moja kwa moja kwenye vivumishi vya mwisho ili nawe uzidi kupata maarifa zaidi, na nadhani hapo ulipo unazidi kutafakari ujue vivumishi hivi ni vipi. Nikifuta ubao, ningetaka uzidi kuniorodheshea vivumishi nomino. Vivumishi nomino. Najua hapo mwanafunzi ulipo unajiuliza iweje aina moja ya neno ni nomino na nyingine vivumishi. Tunasema vivumishi nomino huwa nomino ikifuata nomino, huwa nomino ikifuata nomino nyingine katika sentensi. Katika sentensi. Mfano tunasema mgeni, mgeni daktari amewasili. Mfano wa pili tunasema mwanafunzi, mwanafunzi mvulana, mwanafunzi mvulana ameadhibiwa.
Kisha tuwe na mfano wa mwisho, tuseme mkulima ajuza amevuna mazao, tunasema amevuna mazao tele. Mwanafunzi, tazama vyema, tunaposema mgeni daktari amewasili, kwa kutazama tu mwingine atasema mgeni ni nomino, naam ni nomino, lakini tukipata nomino hii ya pili ikielezea zaidi kuhusu nomino ya kwanza, hii ya pili itakuwa ni kivumishi nomino. Mwanafunzi mvulana ameadhibiwa. Mvulana itakuwa ni nomino kivumishi kwa sababu inatuelezea zaidi kuhusu mvulana. Tukija mkulima ajuza amevuna mazao tele. Mkulima ni nomino. Ajuza vile vile kikawaida ajuza amevuna mazao tele ni nomino, lakini zikiwa nomino mbili katika sentensi ya pili itakuwa ni kivumishi nomino. Mwanafunzi mpendwa, hapo ndipo tumefikia kuhusu aina ya vivumishi. Ningekukumbusha kuwa usisahau kusubscribe pale ili uweze kupata maelezo zaidi, na tunakukaribisha tena katika kipindi kijacho ili tuweze kuzidi kujifahamisha aina mbalimbali ya maneno.